Sumu ya neno ni neno. Sumu ya neno ni neno. Ikumbukwe kwamba maneno huweza kutatuliwa na maneno mengine. Utapata kwamba maneno yakichipuka mahali, tuseme yawe ni maneno mazuri ama maneno mabaya, kukiwa na mushkil wowote, ni maneno tu ambayo yanaweza kutatuliwa na maneno hayo. Kumbuka kwamba kuna msemo unaoenda hivi kwamba suluhu haipatikani ila kwa ncha ya upanga, na dawa ya moto ni moto. Bas, hapo ndipo utapata kwamba mtu mwenye fedheha ama fedhuli, yule tunamuita fedhuli, ni mtu ambaye anapenda kuwafanyia wengine wapatwe na aibu aibu hivi. Fedheha, mtu ama ile hali ya kuwa na aibu ama kutokuwa katika hali ya hali sawa kwa sababu ya jambo fulani. Sasa mtu mwenye ufedhuli ana maneno mengi, tena maneno ya kubomoa, maneno ya kuleta shida. Huyo ndiye tunamuita fedhuli, ambaye ana ufedhuli. Na mara nyingi watu wenye ufedhuli wana tabia ya udikteta, ubahili fulani ndani yao. Sasa watu kama wale na maneno kama hayo, ili kuweza kuwakomesha ama dawa mjarabu ya kuweza kukomesha watu wenye hulka kama hiyo, wakileta maneno yao ya kubomoa, vile vile ili kuwakomesha ni maneno. Kumbuka tumesema kwamba ufedhuli hukomeshwa na ufedhuli, ama fedhuli hukomeshwa na ufedhuli. Mtu mbaya hukomeshwa ubaya wake na mbaya mwenzake. Kwamba anakufanyia mabaya, usimfanyie mazuri baba. Duniani malipo ni hapa hapa duniani. Mtu mwenye hulka sampuli hiyo bila shaka hukomeshwa na mabaya yale yale anayofanya. Katika vitabu vitakatifu wanasema kwamba auaye kwa upanga naye vile vile atakuuawa kwa upanga. Hivyo hivyo. Hebu nitazame upande wa kisiasa. Katika ulingo wa kisiasa, huko ndiko kumejaa mafedhuli. Wanasiasa wamejaa na ufedhuli, wanakutia aibu, wanakwambia hiki, kumbe wanamaanisha hivi. Wanapenda kutia wengine, kuwachafulia majina yao, kwa kuwatia aibu wengine. Sasa hapo ndipo taswira ilipo kamili ya msemo huu kwamba sumu ya neno ni neno. Wanasiasa wengi wamejaa ufedhuli, na hapo ndipo utapata pia tunapata viongozi madikteta. Na ili uweze kuondoa kiongozi dikteta katika ile madaraka yake ama kile kiwango chake, lazima mfanye muandamane. Manake ni mbaya, lazima mfanye pia vile vile ubaya, ndiposa akaweze kukoma na ubaya wake.
Sasa utapata katika siasa, mwanasiasa mmoja anasimama juu jukwaani, anasema, anamchafulia mwingine jina. Ili uweze kukomesha hiyo tabia, lazima pia utaona mwanasiasa mwingine anasimama katika jukwaa jingine anamchafulia jina. Sasa huo ndio mchezo hasa wa kisiasa, na hiyo ndio taswira kamili. Hapo ndipo tunapata taswira nzuri ya kutimilisha uneni huu kwamba sumu ya neno ni neno. Oh, mwafulani, oh, mwafulani, oh, fulani amefanya hivi, fulani alifanya hivi, fulani alionekana akifanya hivi. Sasa yule mwingine akisimama katika jukwaa jingine kule akipiga siasa yake, utasikia naye, oh, mwafulani yule alifanya hili. Sasa unapata kwamba sasa hapo ndipo unapata afueni ya kisiasa inakuwa kila uchao. Sumu ya neno ni neno. Basi mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuweza kutegea utendeti wa kipindi hiki katika darasa huru la Kiswahili, nami Mwalimu Dennis Mwima. Sina budi ya kukunja jamvi la siku ya leo hadi tutakapopatana kwenye darasa jingine, inshallah.